Leo mpenzi mtazamaji wa Musa Online TV, kwa mara nyingine karibu katika kipindi changu cha masuala ya afya, na leo nitazungumzia ugonjwa ambao unasumbua sana na unatokana na ulaji wa nyama ya nguruwe. Kwa ujumla, leo nitazungumzia madhara makubwa ya ulaji wa nyama za nguruwe. Kutokana na utafiti ambao umekwisha fanywa, inaonyesha kama asilimia ya watu 38, asilimia 38 ya watu wote duniani wanaotumia nyama wanapata madhara. Japokuwa ulaji wa nyama ya nguruwe una faida chache, leo sitokuwa mchoyo, nitakuelezea madhara ya kula nyama za nguruwe au kitimoto. Kama nilivyokuambia, nguruwe ni mnyama anayeliwa kwa asilimia 38 ya watu wote duniani, lakini nyama yake ina madhara makubwa kuliko faida. Leo tutaangalia kuhusu madhara yake, japokuwa kuna faida chache kama nilivyokuambia. Kuna hasara za kitaalamu za kula nyama hii. Kwanza, watumiaji wanapaswa kujua kuwa nyama ya nguruwe ina sumu ya carcinogen ambayo inasababisha kansa kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Duniani, yani WHO, na the International Agency for Research on Cancer. Utafiti huo unaonekana kuwa kila ukila kila siku gramu 50 ya nyama ya nguruwe, basi uwezekano wa wewe kupata kansa unaongezeka kwa asilimia 18. Nyama ya nguruwe pia inasababisha kitu kinaitwa swine flu kwa binadamu. Hii ni virusi vinavyosababisha mafua kwa binadamu. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Centers for Disease Control and Prevention, inaonyesha influenza virus H1N1, N1, NH3N2 wanatoka kwenye nyama ya nguruwe. Imeripotiwa kuwa virusi hivyo viliwahi kusababisha madhara ya mlipuko wa ugonjwa huo nchini Marekani. Nyama ya nguruwe pia ina minyoo wajulikanao kwa jina la Trichinella worm, ambao hawa ni vigumu sana kuweza kufa kwa nyuzi joto hata la sentigredi 100. Utafiti uliofanyika mwaka 1998 na WHO ulionyesha kuwa nyama ya nguruwe iliyopikwa kwa nyuzi joto la sentigredi 104, asilimia 52.37 na Trichinella worm wanabaki kuwa hai aina hiyo ya minyoo. Minyoo hao wakiingia katika mwili wa binadamu sababisha ugonjwa unaojulikana kwa jina la trichinosis, ambao huwa wana dalili kama zifuatazo. Namba moja, mtu anakuwa anapatwa homa kali, kichwa kumuuma na nguvu kukosa, maumivu ya nyama za mwili, macho kuwa rangi ya pink au conjunctive, kuvimba uso na kope, kudhuriwa na mwanga. Madhara mengine ya nyama ya nguruwe ni kwamba ina aina ya virusi vya hepatitis E virus ambavyo husababisha homa ya ini aina ya E. Wadudu wengine waliomo kwenye nyama ya nguruwe ni Nipah virus, meningovirus, viruses katika kundi la Filoviridae, na wadudu wote hao huwa wanaleta madhara kwa mwili wa binadamu. Mbaya zaidi ni kwamba nyama ya nguruwe husababisha maradhi ambayo yana ukinzani, yani resistance na dawa ya kuua bakteria, yani antibiotic. Nyama ya nguruwe pia ina minyoo aina ya Neosorium. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, wanasema minyoo hii inaweza kuipata ikiwa una hautopika vizuri nyama hiyo ya nguruwe iliyoathirika, yani infected. Minyoo hii ikiingia mwilini, katika mwili wa binadamu husababisha matatizo ya mfumo wa fahamu, yani central nervous system, kitaalamu ni leukocytosis, na husababisha kifafa.
Asilimia 30 ya wagonjwa wenye kifafa huwa ni wale ambao hushambuliwa na minyoo inayopatikana kwenye nyama ya nguruwe isiyoiva itakavyo. Yaani ukipika nyama ya nguruwe isipoiva inavyotakiwa, kuna uwezekano ukapata ugonjwa wa kifafa. Na imethibitika kuwa watu zaidi ya milioni 50 duniani wanaopata kifafa huwa ni walaji wazuri wa nyama ya nguruwe. Hata kama hutumii nyama ya nguruwe, lakini kama unatumia sausage na nyama hiyo, kuna uwezekano mkubwa ukapata ugonjwa huu unaotokana na ulaji wa nyama ya nguruwe. Leo naomba niishie hapo. Kwa jina naitwa Mussa Maganga. Kama huja subscribe, tafadhali naomba usubscribe Mussa Online TV kwa ajili ya kuwa unapata habari zenye elimu kuhusu masuala ya afya. Utajifunza mambo mbalimbali. Asante.